Iko vizuri design kama hapa, niko Bububu Magengeni leo, nimekuja kutembea na mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini baba baba papo la lila baba Prince Evani, nikasema bwana, mimi sikuachi, ni mtu ambaye waga, unajua safari zangu hazinaga vinazugu za mambo matamu na mambo mazuri. Tumekutaka kujua mengi sana kutoka huko, lakini pia hiki ni kitaa na mambo yanakopo ni mengi. Kuna wasanii walikuwa katika ndani ya Zanzibar Music Showcase, ni miongoni mwa msanii mmoja ni wa kike, aliperform vizuri, alifanya vizuri, lakini kwa upande wangu nikasema wacha nije nimtembelee kutaka kujua mengi sana kutoka kwao Bububu Magengeni. Kuna nini, kuna kipi cha ajabu ambacho sisi tutapata kutoka kwake, kwa sababu kuna rumors za hapa na pale ambazo zilitokea na kila kitu kilikuwa kinaendelea. Mimi Smart Papo Lalila Baba Prince Evani, vipi wewe mwanangu ulikopo nyumbani? So mbaya kwa subscribe, like, share pia comment ya kibabe zaidi. Baba na baba nasema ya kwangu ni mengi. Mimi na wewe lazima tuweze kujua chachu ambazo zinazotokea huko. Hii ni ya kwako. Nimemkuta kwao. Kilingi kikubwa, taarifa alikokuwa nazo baba na baba Papo Lalila Chap TV tunavamia kama ifuatavyo. Ni hii hapa. Ni aje mama na mama? Naona mwanangu mtaani kwenu kumependeza.
Kama
Watoto ni wengi. Mji ni mtamu.
kabisa.
Sielewi kabla sijakaa ujue.
Ah.
Oya, Chap TV tumefika maeneo na tumefika home. Huu ni mtaa wake na watu ni wengi na watu kibao wanakubalika kwa asilimia ngapi? Ni nyingi. Ni watu wengi ambao wengine wakufahamu. Siku hizi wanafahamu huyu mtu fulani fulani. I think tulipiga story mbili tatu katika Chap TV online. Watambulishi wa kujua vizuri ni nani tunazungumza naye.
Yes, kwa majina naitwa Samani, msanii wa kizazi kipya Zanzibar, Tanzania.
Samani ametokea kizazi kipya Tanzania. Zanzibar Music Showcase ndio ilikutambulisha, eh?
Yeah, bila shaka.
Lakini hongereni kwa kupata 2000. Sasa unachekaje? Unacheka nini mama? Eh?
Ah, umenifurahisha kwa kweli.
Ah, nimeanza na yani sitaki kupindisha, mradi nianze na pale ambapo unapotakiwa kuwa. Ngoja kwa tuvue miwani mradi tuonane vizuri. 2000 kweli?
Ah, ndo hivyo.
Seriously?
Yeah.
Ilikuwaje, shida nini mpaka imekuwa yafikia hayo?
Ah, kwa kweli sijui, lakini ile ndo ilikuwa kama ni nauli ama niseme ni nauli ya kunileta nyumbani.
Nauli ya kukuleta nyumbani wapi? Mmemaliza show usiku, asubuhi mnaonana, mnatakiwa muondoke. Na kuondoka kwenu mmepewa shilingi 2000. Kwa nini mpewe 2000? Nyie kama wasanii, ahadi mlipewa ni shilingi ngapi mnaweza kupewa katika show zenu mnaweza kuzifanya?
Ah, kusema la kweli hatukupewa ahadi yoyote kama utapofanya show utapewa kiasi kadhaa.
Ndiyo.
Hamna. Haikuwa hivyo.
Lakini kulikuwa kuna vikao na vikao vilifanyika. Mara ya kwanza tapatikana kiasi hiki, then baadaye kitapatikana kiasi hiki, si ndio?
Ah, kusema la kweli siwezi kujua hilo, ila mimi katika lile kundi nilipatikana dakika za majeruhi niseme, kwa sababu kulikuwa na brother fulani ambaye wale ni jamaa zake wanafahamiana, kwa hiyo mimi nikafahamiana naye huko kitambo hicho, kwa hiyo akaniunganisha kwenye lile kundi, kwa hiyo mimi nikatokea pale, yakafanyika alofanyika.
Yamefanyika. Lakini ahadi mwanzo ulifika, lakini uliwasikia wenzako waliahidiwa kitu gani? Au ulivyofika pale ulisikia chochote kilichokuwa kimezungumzwa au chochote? Hakuna chochote kilichokuwa kimezungumzwa kwa ajili ya ile Zanzibar Music Showcase. Tuchanane ukweli, unajua huu ni muda ambao sisi tunataka tufahamu, kwa sababu wenyewe ni wasanii na kweli msanii lazima aone protini iko wapi. Protini ina maana ni faida katika music ambayo unaweza kufanya, kitu ambacho kinachotaka kuweza kukufanya wewe uweze kujisikia raha, amani ndani ya nafsi yako na moyo wako. Huu ni muda wako. Chap TV imekufuata mpaka sehemu husika nyumbani tunapoishi. Ulitokea mbali, kutokea maeneo ya panaitwaje kule ambapo mlipokuwepo?
Maeneo ya wanaita
Fuoni nino ni nani ni Chwaka.
So Chwaka wanaita ni ile sehemu ambayo tuliofanyia kambi,
Mnafanyia kambi.
naita Chukwani, kitu kama hicho.
Ni Chukwani mpaka huku ni shilingi 2000 Bububu.
Hamna.
Gengeni.
Hamna.
Ukatembea kwa mguu, taarifa zako ninazo. Uliuswaka?
Hamna, kwa sababu baada ya kumalizika show asubuhi yake tulitokea pale kwa nani, kwa Rico.
Kwa Rico Singo.
Yes, kutokea kwa Rico Singo pale. Baada ya pale ilipofika mida mida tukapata lunch na tukaondoka.
Kwa nauli ni shilingi 2000.
Ah, mimi hiyo ndo nilioipata.
Wote mlipewa hiyo, tuongee ukweli. Za ndani kabisa.
Hivyo.
Shida nini mpaka tupewe shilingi 2000 na kati kitu kilikuwa kikubwa kile?
Ah, kusema la kweli sijui kilichoongelewa nyuma pazia, Ila nina fununu za wasanii wenzangu na baadhi ya watu wanasema kwamba watu wanatakiwa kulipa kiasi kadhaa na serikali imetoa kiasi kadhaa kwa ajili yetu sisi, lakini mimi kama mimi
Nothing. 2,000.
Zaidi hapo hatukupewa ahadi ile wakati mimi, na kwa sababu kulifanyika vikao kabla mimi kufika katika ile tukio.
Ndio.
Katika ile kambi kulifanyika vikao. Baada ya kufanyika vikao mimi sikuwepo. Kama nilivyosema awali, nimetokea dakika za majeruhi.
Ndio.
Nikaunganishwa pale. Kwa hiyo ikawa hivyo.
Sasa
Hakuna ahadi yoyote iliyotoka pale waliosema bwana kama tutakupeni kiasi hichi na hichi hapa na hichi hapa. Hakukuwa na ahadi hizo kwa kweli. Ahadi hazikuwepo.
Okay, fine. Hatukatai. Lakini kitu ambacho kilichokuwepo mwanzo ilikuwa inasemekanika kama kuna milioni 100 ambayo ilikuwa inahusika, si ndio?
Yes.
Baada ya pale tukasema tutapewa kama kuna milioni 1, then baada ya pale itakuwa inasemekana kwamba mtapewa 500,000 500,000. Inavyosemekana kabla wewe kuja. Mchongo uko hivyo. Baadaye ikaja ikabadilishwa kuda watu kupewa kutoka laki milioni 1 mpaka kupewa shilingi 2,000. Kweli?
Kusema la kweli mimi sijui kama nilivyosema.
Okay, fine, hakuna shaka. Tumeliongelea hilo, lakini kuna lingine ambalo ndani yake pia lazima tuele kulizungumza. Kwamba baada ya kumaliza pale, ahadi zilikuwa tunatengeneza nyimbo na video kwa ujumla. Baada ya kutengeneza nyimbo na video kwa ujumla, je, kilifanyika kwa kitu?
Ahadi ilitolewa ni kweli kwamba watu watafanya nyimbo, audio na video yake, lakini mpaka sasa hivi mimi kwanza sijapata nafasi ama sijafanya kupitia hiyo ahadi. Nao wengine baadhi yao niliwauliza wanasema pia iko hivyo.
Kwa nini na je, mlienda sehemu yote kulalamika mkiwa kama wasanii ambao mliweza kushikwa na serikali? Ilikuwa inafahamika ndani ya Zanzibar, wasanii wote Zanzibar Music Showcase aliwekwa Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Hussein Mwinyi. Nadhani kila kitu kilikuwa kiko live na kila mmoja aliweza kuona ndani ya TV, Chap TV Online pia tuliweza kuwasili pale. Je, nini kilitokea baada ya pale? Je, una malalamiko yoyote ulifikisha sehemu?
Kusema la kweli mimi kama mimi sikupeleka malalamiko kwa sehemu yoyote, wala wenzangu, nahisi ni hivyo hivyo. Kwa sababu kubwa ambalo watu wanalisema, nasema endapo utakwenda kule utapelekwa tu kizungumkuti, mwisho wa siku imeishia hivyo.
Mtapelekwa kizungumkuti, imeishia hivyo. Lakini hauoni kama tunadidimiza wasanii, tunadidimiza kile kizazi kinachokuja kwa ajili ya kufanya kitu kikubwa zaidi, kuweza kuipeperusha bendera ya Zanzibar mpaka kufikia pale malengo ambayo tulikuwa tunayatamani?
Ni kweli, lakini ndo imetokea na wasanii tunafanyaje, inabidi tuwe tu hivyo hivyo.
Kwa hiyo mwe hivyo hivyo, sawa, mmekuwa. Nini hatima yake?
Hatari sana. Pazito.
Kwa sababu wewe ni msanii. That's tumeshiriki, tumefanya, tumemaliza. That's why wametupa promise kwamba tutafanyiwa hiki na hiki na hiki. Mwisho wa siku akijafanyika. Je, kesho na kesho kutwa nini kinatokea? Ukiwa kama mwanamke unawasemea wengine, kuna kina Nanda, kina Zuchu wapo wana platform vizuri. Je, hapa nyumbani tunamkaje? Tunafikaje? Ukiwa kama mwanamke, ina maana tunasimamia usanii, una sehemu kubwa sana na kuweza kuona nini ambacho kinachokuwa kinawezekana. Hatujafanyiwa kile ambacho sisi tunachokiamini. Tunataka tufikie yale malengo. Tumedanganywa. Kwa nini tudanganywe? Je, unawasemea vipi wasanii wenzako ambao bado hatujazungumza nao? First of all, tumeanza na wewe, tumekufuata mbali Chap TV kwa ajili ya kutaka kujua mengi kutoka kwako.
Kusema la kweli wasanii tuko chini sana kwa sababu kwanza sisi kwa sisi hatupendani, kwa sababu kama mimi ni upcoming ambaye ni upcoming mwenzangu na anajikuta kama labda yuko katika high level.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo shida ni nyingi kwa kweli.
Shida ni nyingi, lakini sasa tutazisemea wapi?
Hapo pa kuzisemea sasa
Hakuna. Kwenye chombo cha habari Chap TV Online imekuja mtaani kwako leo, imekufuata home sweet home, ni nyumbani. Tulikuwa tunafahamu na tulirushwa live tukaonekana katika channel, lakini mwisho wa siku hatujapata kile taiki ambayo sisi tunayoitaka kuipata. Nikiwa kama msanii, na maana unaongea kutoka bottom of my heart, kila mmoja ajue nini kilichosababisha mpaka nyie kuto kutendewa haki mpaka muda huu.
Sijui walichokipanga.
Kwa ina maana na nyie hata kuuliza mmeshindwa, mnaogopa.
So kama tunashindwa ama tunaogopa, Tumejaribu kuuliza, lakini majibu ambayo tunaokuja kupewa baada ya maswali tuliowauliza ni tofauti na matarajio.
Mlimuuliza nani?
Kama hivyo unakuta ahadi zilizotolewa, bwana, mtafanya audio, mtafanya video na wasanii wakubwa kutoka Tanzania, kila mmoja atachagua na anayemtaka yeye kufanya naye collab, lakini mwisho wa siku imezima.
Kwa hiyo mpaka saizi hamna kitu.
Yes, hamna kitu. Kwa sababu mimi binafsi ndo mpaka sasa hivi sina hiyo collab nilopata. Hakuna chochote.
Tunazungumza nini na uongozi mzima? Nadhani waziri husika mwenye dhamana kuhusiana music, utamaduni na sanaa kwa ujumla. Music, tamaduni na Tanzania kwa ujumla. Nadhani anaweza kutusikiliza sasa hizi. Unaona gani kufikisha kwa upande wake?
Mimi ningeomba serikali kama serikali itushike mkono wasanii wote, walo chini, walio juu, sote ni wasanii na tuna stahiki moja. Ambacho tunachotakiwa kufanya ni kufikisha ujumbe kwa jamii, tukiwa sisi ni wasanii ambao jamii inatutazama sisi. Kwa hiyo serikali itusaidie na itutazame kwa jicho la huruma.
Sawa sawa.
Viongozi wote wanaohusika na hili swala. Hivyo.
Bwana, hili ni jambo kubwa baba na baba ambao unaniangalia kutoka na Chap TV Online. Baba na baba iko hivi, na kikubwa zaidi tumekuja kufuata kile ambacho tunaamini ilikuwa haiko sawa kwa upande fulani, lakini wengi wakaona iko sawa. Mpigo ulipigwa mkubwa, pesa imechukuliwa. Hivi ni kweli? Hatuna uhakika. Wameahidiwa kwamba watafanya ngoma, mzigo utaenda, video kali, lakini mpaka leo hatujaona kitu. Tulinyamaza kimya kutaka kujua nini solution inakuwa, lakini Chap TV tukasema tutafunga safari moja baada ya nyingine kuweza kuzungumza na wasanii walioweza kushiriki katika Zanzibar Music Showcase, kutaka kujua ilikuwaje, sababu ni nini mpaka kutokupewa stahiki zao ambazo wanatakiwa kustahiki. Okay, fine. Hawakupewa kusema watapewa kiasi cha pesa, kupewa 2000, I don't care. What about the music? What about the video? Hii ndo swala kubwa ambalo tumefikiria. Chap TV mzee, lazima tupenye naro vizuri tuweze kujua ambacho zaidi. Nilikopo niko hapa baba baba papo la lila baba Prince Evani, mimi niko na mama na mama amesema na mengi leo, lakini wacha. Nadhani una uwezo wa kuzungumza kitu ambacho kitaweza kufikia walengwa ambao walikuwa wameandaa kile kitu, na wale walengwa walioandaa kile kitu kwa upande fulani, na maana kwa upande wao kama wao wataweza kusaidia kitu fulani kutoka kwenu nyinyi wasanii ambao mliweza kuchaguliwa katika Music Zanzibar Showcase.
Kwa upande wangu kama hicho kitu ni kweli, kwa sababu mimi sikusikia ahadi zozote wala sikupata ahadi yote, ila nyuma pazia kama hizo ahadi zipo na huo mpunga upo, basi tu watugesha yetu.
Share husiki.
Share husiki kwa kila anayehusika na msiba ule.
Hivi tunafikiri labda maybe kuna ngoma yote ambayo ushatoa mpaka muda huu?
Ngoma zipo, lakini nilotambulisha ni moja tu ambayo ndio inajulikana, ambayo pia niliperform nayo.
Uliperform nayo?
Yes.
Imekuletea impact gani kwa upande wako, supporting kutoka kwao walioandaa Zanzibar Music Showcase?
Hamna.
Hamna kitu. Instagram unatumia jina gani?
Instagram natumia official Sama 9. Facebook natumia Sama.
Ndio.
Na Twitter natumia Sama TZ.
Ndio.
Na YouTube natumia Sama TZ.
Okay. TikTok hatuna.
TikTok.
Mage hii na tunaachaje sio na TikTok mjini?
TikTok bwana bado kidogo, lakini tupo katika mchakato.
Au vipi?
Yes.
Basi inapendeza sana, lakini nataka nikuulize swali la kizushi. Hivi tushaingia kwenye mahusiano? Bado.
Mahusiano bado.
Bado sana.
Yatuache kidogo.
Kwa nini hatuache?
Yatuache tu.
Yanazingua.
Kiupande fulani anazingua bwana.
Sikia wanaume wanazingua waongo.
Mnajielewa. Mnajielewa.
Sio sisi. Sio mimi.
Haya basi sijui, lakini wanaume wanazingua kwa kweli kwenye swala la mapenzi.
Hivi ni kwa nini huwaga ndoa za siku hizi zinakuwa ni ngumu sana?
Siwezi jua. Huenda ni matatizo yao binafsi.
Matatizo binafsi ya ndoa. Kwa hujui kwa sababu hujaingia.
Acha hivyo sasa.
Lakini kwa nini sasa hivi boyfriend na girlfriend wanakuwa ni wanadanganyana sana? Ukisikia neno kudanga unamaanisha nini?
Kudanga.
Danga.
Kwa ninavyofahamu mie bwana. Da, kudanga. Na kudanga tena.
Kudanga na kudanga. Yani maana ya kudanga, hujui ukisikia anaenda kudanga leo.
Ni kweli nenda, mtu anasema naenda kudanga, naenda kudanga, lakini ile Kiswahili fasaha kabisa mimi sijawahi kusikia.
Yani hujui maana, yani hata kwa sura, hata sura ya nje taswira huwezi kuijua.
Labda naweza kusema kwenda kumpora mwanamume.
Kwenda kumpora mwanaume.
Maanake naenda kudanga, kwa hiyo unatoka mtupu, ukienda ukirudi unarudi na pesa.
Kwani changudoa maana yake nini?
Changudoa? Si ule mtu anaojiuza usiku.
Na kudanga?
Kudanga.
Si sawa sawa, yani kama lile neno kutoka kwenye changudoa kurudishwa kwenye danga the same same au?
No.
Maana kudanga ni kwenda kumchuna mwanaume. Changudoa pia anaenda kumchuna mwanaume apate pesa. Kuna tofauti gani?
Lakini unajua kwenye changudoa huenda akatumia hata mwili wake.
Ila kudanga ndio kuchukua bila
Kudanga mtu ana sometimes anadanganywa danganywa na berembwa pale.
mambo yanaenda. Yaani ushawahi?
Hata siko na mahusiano bro, inakuwaje sasa?
Hivi nyumbani wapi?
Nyumbani asili yetu.
Asili kabisa.
Asili yangu mimi ni Pemba, baba na mama.
Baba na mama ni Pemba. Mbona una rafuzi kama ya Chuga hivi?
Chuga. Nakubaliki sana.
Unakubaliki sana Chuga. Kwa hiyo yani unaishi na kule Chuga mpango mzima.
Kweli kabisa.
Zanzibar ni sehemu moja ambayo waga isapoti sana mwanamke kuwa msanii, lakini akina Baby J wamefanya, Bile Kidude wamefanya. Kwa upande wako inakutengenezea mazingira gani?
Kusema la ukweli ni mazingira magumu sana. Kwa sababu hata nyumbani kwenyewe support inakuwa ni chache sana. Yaani hapo ujipambanie mwenyewe na nafsi yako, kwa sababu inakuja udini ule, udini uko mbele sana. Kwa hiyo ndio maana mzazi anakuambia, oh bwana, unakwenda kwa muziki ni haramu, sijui muziki umekatazwa, sijui muziki hivi, uchangudoa, na vitu kama hivyo.
Lakini mimi ninachokifahamu katika vyombo vya dini, mwanzo walivyokuwa wanakaribia si kufika hapa, wanaenda sehemu fulani, ilipigwa nyimbo, waliimba wanawake, wakaambiwa, wakaimbiwa watu. Walofanya na wanawake, walipiga na vigoma, si madufu, si ndio? Au haupo sana kwenye dini huko? Huko ni kutoe huko kwa moto. Tuje huko huko kwetu. Tuishi napo. Tafanyaje tunakukupeleka? Bwana unajitia pirika na muda kama wapo, usisahau kusubscribe, like, share pia comment ya kibabe. Mama na mama ataongea ya kwake hapa mawili matatu. Una lolote lingine la kuongeza?
Kikubwa tu mashabiki wasiache kunifuatilia.
Ndio.
Support yao ndo kila kitu kwa upande wangu. Yes.
Okay, fine. Thank you so much kwa upande wako kupiga story na wewe. Mimi nimefurahi sana, nimekuja kwenu. Ni nyumbani kwenu hapa. Wazee ndo hapa wame kibanda chetu hiki yani.
Tuko Swahilini.
Mko Uswahilini? Lakini ndo kuzuri kwa sababu Uswahilini ndo kutamu.
Yeah.
Na mimi nakuwa nafurahi sana kwa sababu mwenyewe nimetoka Uswazi. Na ndio maana mzee wa Uswahilini nimefika mpaka mtaani kwenu mradi kuweza kujua mengi sana. Vipi wanakubali huko? Wanakujua lakini wewe?
Wananielewa. Hivyo hivyo mdogo mdogo.
Mdogo mdogo huko wanakujua kwa jina gani?
Sama.
Samara.
Yaani na majina mengi wananiita DJ Sama, Sama, lakini jina kamili ambalo natumia kwenye sanaa ni Sama.
Samaa kwenye sanaa. Ila huku anakufahamu kwa jina la DJ Samaa. Kwani ulikuwa kwa DJ?
Amna, kuna jamaa tu alinibatiza hilo jina.
Ala, kwa ajili ya mambo yako yani. Okay, fine, nobody design kama hapa mimi namaliza hivi, nimemaliza naye wa kwangu faida kidesign hapa, na mimi nakuwa nazidi kufurahi, nazidi kuenjoy vile ambavyo inavyokuwa. Usisahau kusubscribe, like, share pia comment, na nilikwambia sintoacha Zanzibar Music Showcase wote nitapenya nao mmoja baada ya mwingine. Nimeanzia Bububu huku kabisa mbali, nimefunga safari mzee kutoka ofisini kwetu Fuoni mpaka kufika huko Bububu wanakuita Gengeni. Mimi nimefika mzee wa kazi na sina mengine mengi ya kuweza kuongeza. Kubwa zaidi umemsikia Samaa mwenyewe alichoweza kukizungumza kidesign kama hiyo hapo. Ana mengi sana kutoka rohoni na ana mengi kutoka moyoni. Amezungumza, amefika ndani ya Chap TV na kwa pamoja kidesign kama hiyo hapo. Mimi na feel good kidesign hapo. Tujitie pirika mjiweze kutujua vizuri. Mimi nimemaliza nao, sina kwa kuwapeleka wanangu faida hii hapa.